هموم الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك همي يزول، فعند الحديث
Alqalaqu asbabuhu wa ilajuhu, msongo wa mawazo au kwa lugha iliyozoeleka kwa wengi stress, sababu zake na tiba yake. Hii hali ni miongoni mwa hali ambazo zinawasibu wanadamu wote ambao wana akili timamu. Sababu ya kwanza miongoni mwa sababu zinazosababisha maradhi haya ni alkhawfu min almajhul, kuwa na hofu na kitu hamna. Sababu ya pili ambayo inapelekea ugonjwa huu, ashuuru bilkarahiyati waludwan dhidda alakharin, ni mtu kuwa na hisia ya chuki yeye binafsi au kuwa na hisia ya uadui dhidi ya wengine. Mtu ukawa na adawa au uadui dhidi ya watu wengine, basi ujue kwamba hali hiyo itakupelekea katika msongo wa mawazo au stress. Sababu ya tatu ni mtu kujihisi yeye binafsi kwamba anashindwa kupambana na changamoto ambazo anazokutana nazo. Ukijihisi ni mwenye kushindwa kupambana na changamoto, basi maradhi haya yatakusibu na ni maradhi hatari sana, na ni maradhi hatari sana. Akiwa mtu anahisia kwamba anashindwa katika mambo yake, basi inaweza ikamsababishia msongo wa mawazo au stress na akapatwa na ugonjwa huu. Tunashuhudia katika hizi zama utandawazi au maendeleo makubwa sana. Historia haijapatapo kutueleza mfano wa maendeleo yanayopatikana katika zama hizi. Maendeleo haya yamemfanya mwanadamu anaishi katika raha kubwa, katika maendeleo makubwa, mastarehe makubwa makubwa. Lakini maendeleo haya yameenda yakaishia kumtumikia mwanadamu katika upande wa kimwili tu na yakapuuzia upande wa kiakida au upande wa kiroho. Kwa kuwa mwanadamu ameingia kwenda na kuangalia mambo yake kwa dhahiri, matamanio ya mwili wake na mengine, na akasahau upande wake wa kiroho, basi imepelekea maradhi haya kuenea kwa kasi sana katika jamii. Miongoni mwa sababu zake kisheria ni kuwa dhaifu katika imani, kwa wewe humwamini Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya katika yaliyokuwa mazuri yenye kufaa na ili hali yeye ni mu'min, Allah anachukua ahadi, falanuhyiyannahu, tutamfanya aishi hayatan tayyiba, maisha ambayo ni mazuri. Ya jamaa, wangapi wameingia katika ajira wakawa akili zao na maisha yao wameyaweka huko, na hata wakipata matatizo kidogo katika shughuli zao huwa wanafikiria kana kwamba maisha ndio yameishia hapo. Ni wangapi mwaka ukizunguka ukawa hawakupata riziki vizuri, kwamba mashamba yao hayakutoa mazao mazuri, wanakata tamaa. Ni wangapi wafanya biashara mitaji yao imekatika, wakawa hawawazi jingine, wakakosa imani na kuanza kutegemea visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwapa wao riziki. Lazima wajue kwamba Allah anatuambiaje? Qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika ya Allah ndiye mwenye kuruzuku mwenye nguvu zilizokuwa thabiti. Lakini wafahamu, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote mnyama au ndege ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo penye riziki yake. Uwe na tawakkul katika riziki, uwe na tawakkul katika maisha yako ya kawaida. Hapo utakuwa umeaminika na kuwategemea viumbe na kutegemea visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye wewe kuishi katika maisha ambayo hayana msongo wa mawazo, kwa sababu unaye Razzaq. Haya maradhi yote yanauvamia moyo, yanaivamia nafsi yako. Qala ta'ala, waman yu'min billahi yahdi qalbah, Allah anakuambia mwenye kumwamini Allah atauongoza moyo wake. Dawa ya pili ni as-sala. Ewe Muislamu usiyeswali, kwa nini ujiumize kwa mawazo na wakati yupo Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekuamrisha umwabudu na usiabudu kitu kingine?
Isipokuwa mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na yanapokufika matatizo au yanapokufika majanga, unaambiwa wasta'inu bisabri wassala, takeni msaada kwa subira, kitu cha kwanza. Wassala, wewe katika swala una sijda, wewe katika swala una sijda, sijida umetulia, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini moyo wako upatwe na maradhi kama haya ya ajabu na wakati una sala? Sala ukiiswali, ukweli wa kuiswali, basi huwa ni shifa kwako wewe. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqul arihna bisalati ya Bilal, tupumzishe tustareheshe kwa sala ewe Bilal, kwa maana muumini wa kweli anapata starehe akiwa anasali, anapata starehe akiwa anasali.
هموم الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك همي يزول، فعند الحديث عن المصطفى لساني وثغري صفي جميل.